Yaani grassroots election ya chama cha UDA.
Yes.
Labda kauli yako unaweza ukasema, uko na maoni gani kuhusiana na uchaguzi wa UDA ambao ulifanyika kaunti ya Busia?
Hiyo haitwi uchaguzi. Hiyo kwa lugha mzuri ya mwananchi wa kawaida anaweza elewa, hiyo inaitwa kalongolongo. Wewe, nilipita polling stations karibu sita. Unapata polisi wanne, ile wasichana clerks wawili, ng'ombe pia nilionako ng'ombe mbili hapo kwa uwanja na mpiga kura moja. Alafu pia tunataka tuambie chama isitumie sub chiefs na chiefs vibaya. Niliona kabisa sub chief ndio wako kwa polling stations, ndio wanawhip watu hao. Kama wamefanya uchaguzi, watuambie sasa chairman wao wa county ni nani, hawajaisema mpaka sahi. Treasurer wao ni nani? SG wao ni nani? Vices wao ni akina nani? Organizing secretary akina nani? Youth leaders akina nani? Women reps ni akina nani? Kufikia sasa uchaguzi gani yenye wanafanya karibu wiki moja imeenda, mpaka leo hii hata hawajatutangazia tu kwa polling station, chairman wa polling station ni nani, hawajatutangazia. So UDA hiyo ni vitu ya kalongolongo. Sema tu uchaguzi yetu iliahirishwa, ndio tungefunza hao. Wakati mwingine tukiwa na party elections wanatakana wafanye hivi. So hiyo kitu ya UDA juzi ilikuwa hiyo ilikuwa ni kupoteza muda na kupoteza resources. It's not an election. So they should go back. Next time tutawafunza jinsi ya kupanga na kuonyesha hao jinsi uchaguzi inafanywa. Na uchaguzi ikifanywa immediately, inatakana watu watangazwe na watu waende sherehe. Wale wameshindwa waende walilie kwa hii kona ingine. Wale wenye wameshinda waende wapige sherehe na wafuasi wao. Kufikia mpaka sasa hii nothing.
Okay, dakika.